Ukimkaribisha mtu ndani ya ODM, lazima uniambie vile tabia yake na yangu inafanana. Mnanielewa? Uhusiano tulioweka na serikali ya UDA, mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani? Mwenye kuandika ni nani? Sifuna, mimi huyu. Sasa wale ambao mlifanya fasaha katika shule, kuna mwandishi kwa mfano Chinua Achebe. Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart, si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo, unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? So wengine ambao wanazunguka, na kwa sababu baba alituambia we keep our identity. Mimi rangi yangu ni hii chungwa. Hawa wote ambao unaona hapa ni members wa Central Committee. Tuliketi tukasikizana kwamba hatujaamua jinsi ambavyo chama kitaingia katika uchaguzi wa 2027.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, let me start by saying this, that there is a way you can relate with people. There is a very simple way of relating with people and making people to relate with you. And there is also another way of forcefully make people relate with you. Let me repeat this. There is a very simple way of relating with people. And also, there is also another way of forcing people to relate with you. Those are two different things being done in different ways, but at the end of the day, people are relating with you. It's a relationship between you and people. One, you are forcing people to relate with you. Two, you are making people, or you are making yourself to relate with people. I'm bringing this issue because of what is happening in ODM right now. There are those people who are forcing themselves to relate with people. And there are also those who are convincing people, very simple way, convincing people to relate with them. Now, a group that is forcing people to relate with them is a group that is saying that they are in the government. Right now, today they went to Busia. And what they are saying is that they entered into this government through the window. This is something that they've been talking about over and over again, that tuliingia kwa hii serikali kupitia dirisha. Can you listen to them?
Nyinyi vile mnajua, tuliingia kwa hii serikali kwa dirisha, kwa sababu serikali ilikuwa karibu kuanguka kidogo, lakini Raila aliona kwa roho yake mchungu, ile nini, very, very kind heart of his, akaona nchi yetu haiwezi kwenda njia ya Somalia, ile njia ya Sudan, ile njia ya nchi zingine. Raila akasema tuingie hii broad based arrangement, na hii chama, hii serikali hatukuipigia kura. Hii serikali sisi hatukuipigia kura. Kwa hivyo tuko kwa broad based ambaye ni loose kidogo, lakini tukiendelea mbele tutaongea na hawa na watu wengine from a point of strength. Na nyinyi mkinipatia hiyo idhini, nitahakikisha ya kwamba we get the best as the biggest party in the country. Our country, our party is the biggest party in the country, and we cannot be given peanuts. We must get our fair share. What our people have not been getting, they will now be able to get. And we are going to work hard. Kwa mwisho, ninawahakikishia ya kwamba ile team ambayo itafanya negotiation itakuwa a very sharp team na ita include hata nyinyi hapa, mtanipatia watu wa kutusaidia na tutafanya a very, very tough negotiation. That is all I want to say.
Now, another group is this group that is saying that we are not in this government, we are not supporting this government past 2027. That is now the group of Edwin Sifuna. And I want us to talk about this thing this way. Let us open our minds and talk about this thing this way. Over and over again, we've always seen ODM As a party that the government runs to for help. During the time that Raila Odinga was alive, the government of Kibaki, the government of Uhuru Kenyatta, the government of William Ruto ran to Raila Odinga's party, that is ODM, for help, so that at least they could be helped to run the government. But right now what is happening is that the people of ODM are the ones that are running to William Ruto to secure positions in government. What changed? That is the question. What changed? And I have to say this without fear of contradiction, that ODM is going to come to an end. Actually, ODM is doomed, not unless maybe they realize that there is something different that they're supposed to do in order to make people come to them. If they don't see it that way, then I think it will come to an end. Now, just the other day, these guys were in Kamukunji, they went to Kibra. Right now, today, they went to Busia. My question is this. Hii kutembea yote ambayo wanatembea, what is the intention? Because you know, when you're doing something, there must be an intention. What is your intentions? What do you want to achieve? Ni nini haswa ambacho you want to achieve? What is your goal? Like, what is your expectation that this is what I expect to achieve after having these meetings here and there? This is what I want to achieve. What is it?
Ni lazima ukubaliane na yale party structures watasema. Kwa hivyo sisi party leader tunasema tumekubaliana na yale ulisema Kilifi, na tutashikilia hivyo kama wana ODM. Na hapa Busia ni hao ndio watatuongoza, maana hao ndio wako number 1. Na sasa leo wametuambia mwelekeo, tufuate yale umesema, hiyo ndio sisi tutafuata. Lakini jambo la pili, tunasema mahali kulikuwa na ODM, kama kuna heshima tunataka kumpatia baba aliyeenda mbinguni, hata wale tunazungumza na hao watakubali maeneo ya ODM yatakuwa ODM. Hapo ndio tutajua kuna heshima, hapo ndio tutajua wamemheshimu. Kwa hivyo tunaomba mnapoelekea kuzungumza, zungumzo la kwanza ni kwamba eneo la ODM, zoning ya ODM, Kenya mzima ni ODM. Na sisi tumeamua tutalinda hiyo ground kama wana ODM. Kwa hivyo tukimalizia, wana ODM, kama tunataka kumpatia heshima huyu baba wetu aliye
Can you be told? Can you be clear and say that, okay, now this is what I want, this is what we want to achieve? If there is none, then because you can't keep on walking, mara mko Busia, mara sijui mko wapi, and the same same thing that you're saying, the same same thing that baba alituacha kwenye serikali. Kama alituacha kwenye serikali au aliwacha kwenye serikali, what is it that this government has done since Raila Odinga died? I think I asked this question, that since Raila Amolo Odinga died, what is it that has been done differently? What is it that these people have achieved? Ni nini haswa ambacho hao watu wamekipata tangia Raila Odinga akufe? Is there anything different that they can be proud of na waseme kwamba, okay, Raila died. Yes, Raila left us in government, and since his death we've met with William Ruto, and these are the things that we've achieved. Kama ni kweli mnajua kile ambacho mnakifanya, then why is it that William Ruto has gone back to Nyeri and is calling you a pumbavu? Yes, you are saying that you want to form a government. You want to form a government with William Ruto. Mwenye ashawaita wapumbavu, amekimbia Nyeri, anasema kwamba siwezi nikaacha kura za watu wa Central niende kwa wapumbavu. William Ruto himself said very well that he was not voted in by the Luos in 2022, by the Luhyas. Hizo ni two wapumbavu tribes that William Ruto is referring to. Sikupigiwa kura na wapumbavu wa Jaluo, sikupigiwa kura na wapumbavu wa Luhya, lakini nilishinda kura. So in other words, he's trying to say that hata kama hawatanipigia kura bado nitashinda. Nyinyi mko hapa, I really don't know when will my Luo brothers and sisters and Luhyas realize that William Ruto is playing them. William Ruto nataka Apate kura ya Wajaluo na Waluhya na wasiombe cheo yoyote, because he knows very well that hao watu wakikuja, mkienda na watu kwa meza na waanze kuitisha vitu, itakuwa vigumu sana. Edwin Sifuna is campaigning for the MCA. And you know, I'm surprised. I was surprised when I heard some of the Luo people, some of the Luo goons, ODM goons, shouting the day that Oburu Odinga was in Kamukunji, that hii Kamukunji, hakuna mtu atakuja Kamukunji hapa kama si wa two term. I was surprised, by the way. There is a by-election that is going to happen about the MCA. Edwin Sifuna is campaigning. Edwin Sifuna is a senator of Nairobi County. So I was trying to ask myself, Kamukunji iko wapi kwa Nairobi? Edwin Sifuna ni senator wapi wa Nairobi? So you want to tell me that you will block a senator from going to Kamukunji, and to make it worse, this senator is an ODM senator trying to campaign for an ODM candidate to be elected as an MCA.
Unaitwa nani? Wacha mama ameshachukua, wacha aongee. Unaitwa nani mama?
Naitwa Phyllis Haimba.
Unapiga kura wapi?
Napiga Marura Primary.
Ulikuwa unajua baba?
Namjua.
Ulikuwa unampenda?
Nampenda sana.
Baba alikuwa na bibi moja tu, nipatie majina yake tatu. Peana mic. Peana mic. Hawa ni watu wa ODM kweli mwezi? Hawa ni wana ODM? Hawa si wataharibu kura tarehe 27? Nani wa mwisho? Nirudi na pesa. Wa mwisho ule mwanaume, patie yule jamaa ako na shati ya blue ameinua mkono hapo nyuma. Tuendelee tusiendelee?
Tuendelee.
Unaitwa nani? Yeah? Songa mbele, songa mbele, hiyo mic ishike vizuri. Unaitwaje?
Regan Ochieng.
Regan Ochieng, unapiga kura wapi?
Napiga Tuma wa Leo Fatuma.
Tarehe 27 unapigia nani kura MCA?
Michael Ouma Majua.
Wa chama gani?
ODM.
Haya. Sasa nataka nikuulize swali mboga sana ndugu yangu. Kwa shilingi 5,000 si mchezo. Bibi ya marehemu Raila Odinga alikuwa anaitwa nani? Jina tatu.
Dr. Ida Odinga.
Hiyo ni jina mbili. Peana mic. Peana mic. We, kama hujui usipotezee watu wakati, si ndio?
Nani anajua?
Kuna watu wanajua? Nani anajua? Nani? Mike iko huko, mic iko. Mama unajua? Usitupotezee wakati. Haya, mpatie yule mama amevaa blue pale nyuma. Nilisema kila mtu akuje huku. Huyo mama amevaa blue. DJ, swali ya mwisho. Swali ya mwisho.
Mheshimiwa ni huyu.
Haya, patie mic. Mama yangu unaitwa nani?
Elina Habogoi.
Wewe unaishi hapa? Unapiga kura wapi? Unajua tarehe ya uchaguzi?
Yes.
Ni lini?
Tarehe 27 mwezi wa 10.
So unaamka kupigia nani?
Michael Ouma Majua.
Wa chama gani?
ODM.
Haya, huyu Michael Ouma Majua ako na bibi ngapi?
Moja.
We.
Moja.
Uko na bibi moja? Haya, 1,000 kwake, mpigie makofi. Bado swali nne, hii ni jackpot bwana. Bado swali nne. Huyu ni jackpot. Haya, bibi ya Mheshimiwa Raila Odinga, majina yake tatu. Pigie makofi, hiyo ni tao mbili imeingia. Haya, tunaenda swali ya tatu. Huyu unazungumza na yeye, majina yangu tatu. Haujui? Eh? Ushaharibu, lakini tao yake mbili zimeingia. Tumpige tao yake mbili, alafu tusonge mbele, tuone wajanja wengine pale chini. Hawa wamekosa pesa, si ndio? Kuja dada yangu, asanteni sana. DJ weka ngoma, tusonge mbele, tafute wajanja wengine.
Are we okay? Akili ya watu inafanya? Because kama akili za watu zinafanya, then unaona hizi vituko zote ambazo wanazifanya.
They could have realized that, hey, hizi ni vituko ambazo tunafanya. Let us just welcome everybody. Let us do what is expected. Let us do what is necessary. And now, what is necessary or what is supposed to be done is very simple. We come together as a party. After coming together as a party, what are we supposed to do? We are supposed to say what or do 1, 2, 3 things to make sure that things align. If we can't make things align, if we can't make sure that things are aligning, then why is it that we are in the same party? Why is it that we are claiming that we are ODM candidate? Why is it we are claiming that we are ODM members? Yet hatutaki wale wengine. These people that we are pushing back are the same same people that we are supposed to take advantage of you, use them, use their popularity, because unajua saa hii, if you mention anything to do with ODM, you must mention Edwin Sifuna. If you mention anything to do with the ODM, Edwin Sifuna must appear in the picture. So I'm trying to ask myself, hawa watu ambao wanajifanya kwamba, oh, Edwin Sifuna is not that important, where are they standing? So I would like to know what you think concerning hii mambo na ODM, mambo na mara tuliingia kwenye serikali kupitia dirisha, mara kuna wale watu wengine ambao wanapaswa kuingia ODM, kuna wale watu ambao hawapaswi, kuna wale watu ambao wakitaka kutoka ODM watoke ODM. What is it? Can't we have a, ODM has been strong for the past 20 years. What really changed? What is it? Nini haswa ambacho kimebadilika? All of a sudden kimebadilika, unapata kwamba mara sijui nini, mara sijui watu, mpaka wale watu ambao sio viongozi kwenye chama wanaitana mikutano, unasema kwamba hawataki Edwin Sifuna. Eh? Enyewe, what I can say now, what I can say is that Edwin Sifuna is a big name. Kama watu wote wanapiga kelele juu yake, is very big. Anyway, nisipigwe mawe, lakini hata mkitaka kunipiga mawe kwenye comment section, najenga. So tutajenga tu na hizo mawe. But the truth of the matter is, my Luo brothers and sisters, we really need to wake up and realize that what William Ruto is trying to do is that is really trying to cause a lot of separation and mayhems within the party.